Baada ya misa kubwa ya vijana wa kanisa Katolika GDG, gavana wa Kivu Kaskazini Erasto Musanga Bahati aomba vijana kuiga mfano wake mwenye heri Floribert Bwana Chui ambaye alikuwa ni mkazi wa Goma na aliyekataa rushwa na ubaguzi wa ukabila. Erasto Musanga ameweka vijana wa kanisa Katolika katika mtihani mkubwa.
Sana, karibu sana. Kwa ruhusa yako tuliweza kukusanyika hapa. Asante sana, karibu. Karibu baba Liwali. Merci beaucoup. Tushangilie, tushangilie. Tushangilie, baba askofu anampokea liwali.
Mbele ya yote tunashukuru Mwenyezi Mungu mwenye alitupatia nguvu za kufika hapa. Ya pili, tunashukuru Baba Askofu mwenye Mungu aliwezesha kuorganize ibada ya leo. Kabla ya shukurani, ba vijana waliuliza askofu makesio za mingi, na mie nitaomba ba vijana wawili bafike hapa niwaulize na mie kesio mbili. Mie mwenye ataweza nitampatia kado, atarudia nayo. Ulizo yangu ya kwanza, nani mwenye alijua akekuya leo kuibada kukanisa kama taikala na nani? Mwenye alitoka kwabo kunyumba akafika hapa na balitayarisha kiti za kuikala ako kama taikala na nani? Mwaba benye bako hapa niambie, ulikuwa unajua kama taikala na nani?
Aksanti kwa ulizo baba gouverneur. Mie sa nilitoka kwetu sikujua kama ndaikala na mutu fulani mwenye nilikuta pembeni yangu na njo mwenye nilikala naye, na sijue kwa anatoka, sijue lugha yake, sijue kabila yake na rangi yake. Aksanti.
Asanti. Anaganye. Yeye kado yake atarudia nayo. Nitampatia $100. Ulizo yangu ya pili. Ulizo yangu ya pili. Nani mwenye alizaliwaka akazaliwa na anajua kama tazaliwa ni kabila fulani?
Najibia kama hakuna mwenye alikuwa anajua kama atazaliwa mkabila fulani na nchi fulani, kwa sababu ni Mungu peke ndio ana place yake mutu. Jiografia ya mutu ni Mungu peke, na ndio maana hakuna mwenye anaweza discriminer mwingine, kwa sababu haidépendre na mwanadamu, mais inadépendre na Mungu.
Asanti. Naye anaganye naye kado yake ataipata. Chenye kinaacha ninabauliza ni juu mutu leo hii mwinchi yetu batu kitu kenye banatia mbele ni ubaguzi wa ukabila, na Mungu hapendi ubaguzi wa ukabila, kwani mie leo sikuiwaka kama baba yangu na mama yangu batapendana nizaliwe niko mtu fulani, na wengine ni vile. Kama uko napiganisha mtu, unampiganisha juu ya ukabila wake, unakuwaka uko napiganisha Mungu. Mukila kabila muko batu babaya, lakini mutakefanya kosa na ni wa kabila fulani, tukwe tunamwazibu juu ya kosa yake, Lakini tusikuwe tunamwadhibu juu ya kabila yenye anatoka ndani. Na njoo maana niliuliza hizi maulizo mbili. Na ya pili, leo tulikuya kukanisa. Leo mie saa nilikuya ikala, nilikutana kiti ziko pale, nilikuwa siyue kama nitaikala pamoja na Mere Ashwe. Nilikuwa sibiyue. Na wengine ni vile. Tupendane sawa ginsi leo hii tuko mkanisa, batu yote bapendane. Jeunesse ya Goma tuko na chance. Juu Bwana Chui anapaswa kuwa mfano ya jeunesse ya Goma, na jeunesse ya Goma inakuwa mfano ya Kongo yetu yote mzima. Tunasema babijana nyie wote mufuate mfano ya Bwana Chui. Ya pili, tupendane kama jinsi Mungu sisi wote anatupenda. Tunasema asanti.
Kisha neno la gavana, tunaalika Padri Hangi kwa tangazo ambayo iko nayo.
Baadhi ya vijana katika mji wa Goma, hasa kutoka kanisa Katolika, wakipongeza unyenyekevu na ushirikiano wa Erasto Musanga ambaye wasema ni kijana mwenjao na hatua aliyokamata kupiganisha ukabila na kujenga umoja ni muhimu kwa eneo hili.
Asante sana, tumeshukuru kwanza kwa gavana kutualika kwa umoja, na hiyo ndiyo ya lazima katika dunia ya sasa, kwani ni Mungu aliyetuumba sisi wote. Hawezi ukakatae ndugu yako eti ni wa kabila isiyokuwa yako, na ingalawapo ni Mungu peke yake alituumba sote. Ndio maana sisi vijana na sisi tunaita kwa wote ambao kufika kufuata mwito huu wa gavana wa kuishi umoja, kwani kwa umoja tu tutapata amani katika nchi yetu, katika kanda zima la maziwa makuu, katika Afrika yetu na katika dunia nzima. Kwa kongamano ya vijana katika jimbo letu la Goma, jimbo Katoliki la Goma, tuko hapa kusherekea JDJ katika lugha la Kifaransa.
JDJ maana yake nini?
JDJ maana yake Journée Diocésaine des Jeunes. Ni sherehe ambayo inaunganisha vijana wa Katolika katika jimbo za dunia nzima, lakini kwa siku ya leo ni nyakati ya jimbo letu la Goma, jimbo la Kikatolika.
Tunaona vijana ni wengi.
Ndio, vijana ni wengi kabisa vile tunavyoona hapa, na sisi wote tuko mahali hapa tunafurahi kabisa kuona vijana walikuja wengi kusherehekea sikukuu hii yao.
Guverneur anasema tujenge umoja. Guverneur anasema tujenge umoja sababu gani? Guverneur anasema tujenge umoja. Alisema tujenge umoja kwa sababu tuishi umoja, tuongee na wengine ili tujenge nchi. Kwa kusherekea, tumekuja hapa kwa kusherekea siku ya jeunesse ya diocese ya Goma. Kwa leo tunashukuru sana kwa mafundisho ya Baba Askofu ambayo anatupatia kwa kuiga mwenye heri Bwana Chui bin Kusiti, anatualika kuishi maisha yake, ni kusema tujisakrifie. Kujisakrifie ni kusema nini? Ni kusema tuteseke kwa ajili ya wengine.
Najisikia vizuri sana tena sana.
Ni mara ya kwanza ama ni mara
Mara ya tatu.
ya tatu? Unaona vijana ni wengi sana. Unajisikia?
Najisikia vizuri, sisi wote tunakusanyika na vijana wote.
Jina lako?
Olive.
Asante.
Journée diocésaine des jeunes
Ina umuhimu gani kwenu nyinyi?
inakuya kufundisha wajene ngisi wateziishi mu public, donc
Kuna watu wengi, unajisikiaje pia unashiriki na vijana wengi ambao hata haujui?
najisikia mzuri.
Mara ya ngapi kwako?
Mara ya kwanza.
Ni mara ya kwanza?
Ndio.
Wewe umetoka parokia gani?
Parokia de l'Emmanuel.
Sasa utaenda kufundisha wengine nini ambao hawakufika hapo?
Kuwafundisha ngisi kuishi vizuri na watu.
Namaanisha kuwauliza kama mmoja najua kama mwenye naikala naye ni kabila gani. Ayue kama leo mkanisa kama naikala na mtu na haiko kabila yake, na arudi nyumbani afundishe wenye wako nyumbani, bandugu zake, watoto yake, wakubwa yake, wapendane sawa jinsi kanisa walikuwa wanaikala.
Kwa kuhudhuria mkutano wa JDJ. JDJ maana yake ni Journée Diocésaine des Jeunes.
Ina umuhimu gani kwa kanisa Katoliki?
Kwa kanisa Katolika na hasa kwetu sisi vijana, JDJ inatukutanisha mara moja katika kiroho vile vile katika kimwili. Inatuleta watu wa mbali na wa karibu, kuwasogeza pamoja na kutufundisha pamoja, kutonesha gisi sote ni watoto wa baba moja, baba Mungu ndiye aliyetuumba.
Tangu asubuhi uko hapa, haukusikia njala?
Bo, tangu asubuhi niko mimi nasema njala kabisa, Mungu alishafanya yake. Mungu alishafanya yake. Njala hakuna. Mimi nafurahia mafundisho sana, mimi nalishwa na neno, mimi nasahau vile vitu vya njala.
Sasa unajisikiaje kukutana na wengine vijana ambao haujui ni kabila gani ama haujui wanatoka wapi?
Kukutana na wengine vijana najisikia raha sana, kwa sababu nilikuwa nasiwazie kama kanisa yetu kuna vijana wengi namna hii, wazuri wazuri, wale wote kabisa. Sisi kama vijana ni furaha sana, kwa sababu tunaona vijana ambao tulikuwa hatujawahi kuona hata siku moja. Kwa majina ni Eugene Kambale.